Tuweze kuzivua kwa heshima. Mkuu wa gwaride hili hivi sasa akija kumwomba kwa heshima Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yote ya ulinzi idhini ya kuweza kukagua gwaride lililoandaliwa na majeshi ya ulinzi ya Kenya. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Anayemsindikiza Rais wa Jamhuri ya Kenya ni mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya, Jenerali Charles Mreu Kahariri.
Mkuu wa gwaride hili sasa akiomba idhini ya kuendelea na gwaride. Punde tu Mheshimiwa Rais atachukua nafasi yake kwenye jukwaa maalum. Keti. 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 Mheshimiwa Rais, unavyoshuhudia hivi sasa, gwaride linaweza kupinda kushoto, kulia, ndani, tayari kwa kipindi kitakachofuata, kipindi cha kuwekwa wakfu bendera hizi.
Mheshimiwa Rais, ni wakati wa kuandaa bendera ya kirais na bendera iliyo fahari ya kituo cha anga cha Wajir. Wanajeshi wanaoandaa bendera hutoka kikundi cha ngoma. Wanne hubeba vipaza sauti, wawili wakibeba zulia ndogo, huku mmoja akiwa na zulia kubwa kiasi.
Wawili hubeba vyuma vitakavyotumika kudhibiti bendera. Zitakapoandaliwa bendera, wanangoma hawa huunda dhabahu la kidini kutumia ala zao za mziki. Baada ya haya, afisa mteule wa rasilimali za kikosi, sajenti msaidizi pamoja na maafisa waandamizi watazileta bendera na kuziandaa juu ya ala hizo. Bendera ya kirais ikilalia ile ya kituo cha anga cha Wajir. Ngoma kwa kawaida hubebwa vitani pamoja na bendera na hutumika kuwakutanisha askari mahali wanapohitajika kwa kupigwa kwa mlio maalum. Asanteni.
Basi baada ya kuandaa bendera hizi, wanaondoka kuweza kuchukua nafasi zao wakiongozwa na mkuu wa rasilimali Captain Livingstone Mrioki. Naam, hivi sasa mkuu wa gwaride hili akija kushuhudia kwamba bendera hizi zimeweza kuandaliwa kwa njia ipasavyo, ndiposa kipindi cha kuwekwa wakfu kiweze kuendelea.
Hivi sasa parade commander, maafisa wa cheo cha meja, maafisa waliotwikwa jukumu la kubeba bendera hizi pamoja na RSM wa kituo hichi wakija kushuhudia kwa ukaribu hafla hii ya kuwekwa wakfu bendera hizi. Ni zamu sasa ya viongozi wetu wa kidini wakiongozwa naye Right Reverend Wallace Ng'ang'a, askofu wa jimbo la kijeshi, Right Reverend Joel Waweru akiwakilisha kanisa la Kianglikana nchini, na naibu kadhi mkuu wa taifa la Kenya Sheikh Sukyan Hassan akiwakilisha dhehebu la Kiislamu. Viongozi wa kidini tafadhali. Ni zamu sasa ya Service Commanders, kamanda wa jeshi letu la nchi kavu.